Vidonda vya tumbo ni vidonda kwenye kuta za mfumo wa chakula ambavyo mara nyingi hutokea kwenye koo la chakula, kwenye mfuko wa chakula na kwenye utumbo mwembamba. Mara nyingi vidonda husababishwa na kukosekana kwa ulinzi kwenye kuta za mfumo wa chakula. Ulinzi kwenye kuta za mfumo wa chakula unaimarishwa na uteute ambao unazuia vimeng'enywa vya chakula visifike kirahisi kwenye kuta hizo. Inapotokea vimeng'enywa vya chakula kufika kwenye kuta, vinaweza kuchubua kuta na kusababisha vidonda. Moja kati ya virutubisho hatari ni tindikali inayozalishwa kwenye mfuko wa chakula. Ni rahisi kwa tindikali kusababisha vidonda kwenye mfumo wa chakula kama itakutana moja kwa moja na kuta za mfumo wa chakula. Sababu za mara kwa mara zinazoweza kupunguza ulinzi kwenye kuta ni kama vile msongo wa mawazo, maambukizi kwenye mfumo wa chakula na matatizo mengine ya kuzaliwa nayo. Karafuu ni vipande vya maua kutoka kwenye mti wa mkarafuu. Mara nyingi karafuu hutumika kama kiungo, kuongeza ladha ya chakula, pia hutumiwa kama manukato kwenye bidhaa mbalimbali kama vile dawa za meno, sabuni na vipodozi. Karafuu ina virutubisho vingi mbalimbali muhimu kwa afya ya binadamu. Ulaji wa karafuu unasaidia kutibu magonjwa mbalimbali kama vile mafua, kikohozi, maumivu ya kichwa na kadhalika. Tafiti zimeonyesha kuwa karafuu ina kirutubisho kinachoitwa eugenol, moja kati ya virutubisho muhimu kwa afya ya binadamu. Kirutubisho cha eugenol kinaongeza uzalishaji wa uteute kwenye kuta za mfumo wa chakula. Uteute huo kwenye kuta za mfumo wa chakula unasaidia kuzuia kuta hizo zisiharibiwe na vimeng'enywa vya chakula na kusababisha vidonda. Licha ya kuzuia kuta zisichubuliwe na vimeng'enywa, pia kwa watu ambao wana vidonda tayari inasaidia kuzuia vidonda visiendelee kuchubuka. Uteute huo pia unaziba kidonda na kukifanya kipone kwa haraka. Tafiti zimeonyesha kuwa kula angalau kijiko kimoja cha chai cha karafuu kila siku kwa angalau siku 28 mfululizo inasaidia kupata matokeo mazuri zaidi. Unaweza kula karafuu kwa kutafuna punje zake zenyewe bila kuchanganya na kitu chochote. Pia unaweza kusaga karafuu na unga wake ukautumia kuchanganya na vyakula vingine au vinywaji. Kitunguu saumu ni moja ya kiungo cha chakula ambacho ni maarufu duniani na kimekuwa kikitumika kama tiba asili kutibu magonjwa mbalimbali. Kitunguu saumu kina virutubisho vingi muhimu kwa afya na kina faida nyingi kwa afya ya binadamu. Kitunguu saumu kina uwezo wa kutibu magonjwa mbalimbali yanayosababishwa na bakteria. Na tafiti zimeonyesha kitunguu saumu kina uwezo wa kuzuia ukuaji wa bakteria H. pylori ambayo husababisha vidonda vya tumbo kwa asilimia kubwa. Baadhi ya tafiti zimeonyesha kitunguu saumu kina uwezo wa kuzuia ukuaji wa vidonda na kuchochea kupona kwa kidonda haraka. Pia utafiti mwingine ulionyesha kuwa ulaji wa punje mbili za kitunguu saumu pamoja na chakula mara mbili kwa siku husaidia kutibu maambukizi ya bakteria wa H. pylori. Zingatia kuwa ulaji wa kitunguu saumu kwa wingi husababisha damu kushindwa kuganda kwa haraka endapo utapata jeraha. Haishauriwi kula kitunguu saumu kwa wingi kama unaelekea kufanyiwa upasuaji. Binzari manjano ni moja ya kiungo cha chakula na jina lake la manjano ni kutokana na rangi yake ya manjano. Kwa mataifa kama India wamekuwa wakitumia binzari manjano kama tiba toka zamani kutibu matatizo ya upumuaji. Wengi tumekuwa tukisikia na kuitumia binzari manjano kama kiungo cha chakula ili kuongeza ladha katika chakula. Lakini kiungo hichi kina virutubisho muhimu mbalimbali kwa afya ya binadamu. Husaidia kupambana na magonjwa ya uzeeni, tiba ya kisukari, kupambana na virusi, tiba ya maumivu kabla ya hedhi, hupunguza mafuta ya cholesterol mwilini, huondoa maumivu ya joint, tiba ya saratani, tiba ya magonjwa ya tumbo, tiba ya maumivu ya kichwa, tiba ya chunusi, huondoa msongo wa mawazo. Vile vile baadhi ya tafiti zimeonyesha uwezo wa binzari manjano kutibu vidonda vya tumbo. Kama unasumbuliwa na vidonda vya tumbo, binzari manjano inaweza kuwa ni msaada kwako. Binzari manjano imegundulika kuwa na kirutubisho muhimu cha kalkami. Kirutubisho hicho husaidia kuzuia kuta za tumbo zisiharibiwe na bakteria wa H. pylori anayesababisha vidonda vya tumbo kwa kiasi kikubwa.
Pia kirutubisho hicho cha binzari manjano husaidia tumbo kuzalisha uteute mwingi ambao zikinga kuta za tumbo zisiharibiwe na tindikali za tumbo zinazochubua kuta za tumbo na kusababisha vidonda. Kuna utafiti ulifanywa kwa watu 25 ambao walikuwa wanatumia miligramu 600 za binzari manjano mara 5 kwa siku. Baada ya wiki 4, asilimia 48 ya watu hao walipona kabisa vidonda vya tumbo. Na baada ya wiki 12, asilimia 76 ya watu hao walipona pia. Pia utafiti mwingine ulifanywa kwa watu ambao walipimwa na kugundulika wana bakteria wa H. pylori, walipewa binzari manjano miligramu 500 mara 4 kwa siku. Baada ya wiki 4, asilimia 63 ya wagonjwa walipona na baadaye wiki 8 mbele walipona wengine kufikia asilimia 87. Ila iliripotiwa kuwa matibabu hayo hayakufuatiliwa moja kwa moja kwa watumiaji, hivyo hakuna uhakika wa asilimia 100 kama ni binzari manjano pekee ndio imewaponya wagonjwa hao. Hivyo tafiti nyingine za kisayansi bado zinahitajika. Kwa sababu hakuna madhara yoyote ukitumia binzari manjano, unaweza kutumia tiba hii na ujionee matokeo yake mwenyewe. Kabichi ni moja kati ya mboga za majani zinazotumiwa sana kama chakula. Licha ya kuwa na ladha yake nzuri, ukila kabichi ina wingi wa virutubisho ambavyo ni muhimu kwa afya ya binadamu. Kabichi ina wingi wa nyuzi lishe ambazo husaidia kuimarisha afya ya mfumo wa umeng'enyaji wa chakula, husaidia kuimarisha kinga ya mwili kupambana na magonjwa mbalimbali. Pia kabichi, tafiti zimeonyesha kuwa na uwezo mkubwa wa kuponya vidonda, uvimbe na malengelenge. Kabichi ni moja ya tiba asili ambayo unaweza kuitumia kama unasumbuliwa na vidonda vya tumbo. Kabichi ina vitamini C na viondoa sumu kwa wingi, hivyo husaidia kukulinda na kutibu maambukizi ya bakteria wa H. pylori, bakteria ambaye ni kisababishi kikubwa cha vidonda vya tumbo kwa wengi. Tafiti mbalimbali zilizofanywa kwa wanyama zilionyesha kuwa juisi ya kabichi ina uwezo wa kukinga na kutibu vidonda sehemu mbalimbali katika mfumo wa umeng'enyaji wa chakula pamoja na vidonda vya tumbo. Kwa binadamu, tafiti zilionyesha pia kunywa juisi ya kabichi ambayo haijapikwa kila siku kunasaidia kuponya vidonda vya tumbo. Katika utafiti mmoja, watu 13 ambao walikuwa wanasumbuliwa na vidonda vya tumbo walipewa lita 1 ya juisi ya kabichi kwa siku. Baada ya siku 7 mpaka 10 watu hao walipona vidonda. Katika utafiti mwingine uliofanywa kwa watu 100 waliotumia dawa za hospitali lakini hawakupona, walipewa lita 1 ya juisi ya kabichi kwa siku. Asilimia 81 ya watu hao hawakuhisi tena dalili za vidonda vya tumbo ndani ya wiki moja ya matibabu. Njia nzuri ya kutumia kabichi ni kuisaga kabichi ikiwa mbichi na kutengeneza juisi yake. Kunywa angalau lita 1 ya juisi hiyo kwa siku. Unaweza kunywa asubuhi na kuimalizia nusu nyingine jioni.